Lakini lengo kubwa la kusimama hapa ni pamoja na kuwaelezea kwanza, sasa hivi tupo katika janga au katika mlipuko wa ugonjwa wa macho. Tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais katika kututakia afya njema, kama ilivyoelezewa na kuamrishwa kwamba tuwaelezeni ndugu zetu na muubebe ujumbe huu kuwapelekea ndugu zetu Watanzania wenzetu kwamba tuna tatizo la ugonjwa wa macho. Ugonjwa huu tunaweza kujizuia pale tu tutakapokuwa tumeweza kuzingatia kanuni za afya. Ndugu zetu, ndugu zangu, kama hatutajishirikisha katika kuzingatia kanuni za afya, tutajikuta tumeshika kila mmoja, tumeshikana mikono kila sehemu, kila wakati, lakini hatushiki maji kwa maana ya kujisafisha. Sisi hapa jamii hii inaweza ikawa ina bahati kwamba kila unapofanya jambo lako, hata ukitaka kurudi kwa Mwenyezi Mungu inabidi ushike udhu, na ni namna njema ya kujiweka wewe katika tohara ukiwa katika hali ya usafi, na hivyo hata ikitokea ukajishika popote pale unaweza ukawa salama, ingawa pamoja na mengine yote unaweza ukajisahau ukashika ukuta, ukashika sehemu ambayo mgonjwa wa macho pia atakuwa ameshika. Sasa ili kujizuia, ili kuzuia kuondokana na hilo jambo la kujiambukiza au kuambukiza jamii yako, watoto na familia kwa ujumla, na rafiki, ndugu na jamaa, basi inaelekezwa tusiwe tunapenda kushikashika kila sehemu na kupeleka mdomoni, puani au machoni. Ugonjwa huu wa macho unaambukizwa kwa njia ya kugusana. Hauna dawa, hauna tiba, kwa sababu tunasema virusi, ugonjwa wowote unaosababishwa na virusi hauna nini? Hauna tiba. Na ugonjwa huu hukaa siku 5 mpaka wiki 2 mtu anaumwa. Kumbuka tumesema hauna nini? Hauna tiba, ila kinga zake ni kuzingatia kanuni za afya. Jambo la pili, tunawakumbusha pia, sasa hivi Tanzania tupo kwenye mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ya kipekee mkoa wa Dodoma bado hatujaingia huko. Sio swala zuri la kuombea tukaingia kwenye ugonjwa wa kuhara na kutapika ambao unaweza ukapoteza afya ya binadamu ndani ya masaa 24 kwa sababu ya kupoteza maji kwa njia ya kutapika au kwa njia ya kuhara. Sasa namna ya kujikinga ni pamoja na kuhakikisha tunatengeneza mazingira yetu katika hali ya usafi. Tunaandaa chakula chetu katika hali ya usafi, lakini na sisi wenyewe tukiwa safi, ili kile unachokipeleka katika mdomo wako kisiwe kimeambatana na wadudu waambukizao au wasababishao ugonjwa wa kipindupindu. Wadudu hao kitaalamu wanaitwa Vibrio cholera. Sasa ukiwapata wale, inategemea na kiwango gani umewapata. Ukiwapata kwa kiwango kikubwa ndani ya masaa 24 tunakusahau, tunakubadilishia jina, unaitwa almarhum. Audhu bika min dhalik. Tuombeane heri ili sisi tuwe ni wale wenye kuepukana na majanga haya. Lakini tunayo neema sasa hivi, tunayo neema ya kipindi cha mvua ambacho Mwenyezi Mungu ametupa. Jamani, kipindi hakuna jambo lolote duniani ambalo linakuwa ni zuri lisilokuwa na karaha, lisilokuwa na mtihani. Mvua hizi ambazo mwaka huu inshallah alhamdulillah zimekuja vizuri, tuzitumie kutupa faida ya kupata mazao, ya kutengeneza mji wetu vizuri, tupate vivuli. Lakini Tukumbuke, tusiposafisha mazingira yetu yanayotuzunguka, maeneo tunayoishi, tunaweza tukasababisha kuongezeka kwa mazalia ya mbu waenezao malaria. Ndugu zangu katika imani, wana Dodoma wenzangu, naombeni mbebe ujumbe huu, muambie wenzetu tutengeneze mazingira yetu ili kuepukana na maradhi yanayoweza kuzuilika. Lakini la mwisho ambalo si kwa umuhimu bali ndilo lenye uzito zaidi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutuangalia watu wake, na tukumbuke ni mja wa Mwenyezi Mungu huyu, ni mteule wa Mwenyezi Mungu, na sisi tukamridhia kwa nafasi ile. Bado kwa kujali afya yetu anaendelea kuimarisha kinga za miili yetu ili tuendelee kuishi miaka mingi, tupate kuendelea kufanya ibada katika hali ya amani, tupate kutengeneza riziki zetu katika hali ya kuwa tuna afya njema, tuna nguvu na hatuna maradhi. Kwa kuliona hilo, na ndiyo nikamsimamisha Sheikh Yakubu kutoka Gambia kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambayo wameletwa katika kuhakikisha kwamba watoto wetu wa kuanzia miezi 9 mpaka miezi 59 wanapata chanjo ya surua na rubela. Surua tunaijua, si ndio jamani? Lakini rubela huwa ile inafanya kuvimba mashavu na uso kwa watoto. Sasa huwa kuna kinga yake. Hiyo kinga inaitwa surua rubela. Kampeni yake imeanza sasa hivi, lakini zoezi lenyewe la uchanjaji au la ukingwaji kwa watoto wetu katika jamii yetu kwa uhalisia itaanza tarehe 15 mpaka tarehe 18 katika vituo ambavyo tayari vimekwisha ainishwa. Vitakuwa katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, itakuwa katika karibu na masoko, sehemu ambapo tunaweza kupata huduma za kijamii, itakuwa katika vituo vya mashuleni, itakuwa katika vituo vya usafiri kwa waendao mikoani, sehemu ambako unaweza ukamchukua mtoto wako ukampeleka akapata kinga bila kujali alipata wiki iliyopita, alipata jana, lakini kwa utaratibu huu wa kampeni anaruhusiwa kurudia tena na atapata maelekezo kwa wataalamu pindi utakapokuwa umempeleka pale, ili mradi tu yupo ndani ya miezi 9 mpaka miezi 59, kwa maana ya chini ya umri wa miaka 5. Ndugu zangu katika imani, haya ni yale ambayo nilikuwa nimepewa nikuleteeni ili nanyi mkawe sauti ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipenzi chetu Dr. Samia Suluhu Hassan ili kuweza kuimarisha jamii yetu. Kumbuka, kwa kufanya hivi hutakuwa umemkinga mwenzio tu, bali utakuwa umejikinga na wewe, kwa sababu yule aliye karibu yako ndiye aliye na uwezo wa kukuambukiza kama ilivyo wewe ulivyo na uwezo wa kumwambukiza yeye. Mkinge yeye kwa kumpa mawaidha ya kuzingatia kanuni za afya, ili naye kwa njia moja au nyingine akukinge. Kwanza, chanjo zote jamani zinafanyiwa tafiti. Naomba niseme hivyo. Na tafiti ya chanjo kwa uchache sana unaweza ukachukua miaka 2 mpaka miaka 20 inafanyiwa utafiti, na inafanyiwa utafiti kwa kupitia maabara maalum, maabara ambazo zimehakikiwa kwa ubora Na Shirika la Afya Ulimwenguni. Na ikumbukwe tu, Shirika la Afya Ulimwenguni sio la mtu mmoja, ni muunganiko wa wataalamu kutoka nchi mbalimbali. Na bahati nzuri, miongoni mwa watu ambao wapo katika shirika lile katika vitengo mbalimbali, bahati nzuri Wanadodoma tumenufaika, Wanadodoma tunanufaika. Lakini wale Shirika la Afya Ulimwenguni kwa kuangalia hilo, hawachukui tu mtu wala hawezi tu kutoka mtu akaja kufanya majaribio kwa watu fulani. Hili jambo limejaribiwa na ni chanjo ile ile ambayo watoto tumekuwa tukichoma sisi tuliopo hapa, na ndiyo wataendelea kuchoma. Kilichobadilika hapa ni kwamba hii sasa limekuwa zoezi la kampeni. Kwa sababu gani? Kwa nini imekuwa kampeni? Kwa sababu imeonekana kwamba kuna watoto wengi wanapata maradhi ya aina ile ile, na inaonekana ni kwa sababu hawakupelekwa katika vituo vya kutolea huduma ya afya ili wapate hizo kinga. Wengi wetu hapa ukiangalia kinga ile inachomwa katika bega la kushoto, na utaona inaitwa ndui. Watu wengi utaona wanayo hapa. Lakini ukiangalia vijana wetu wa miaka hii ya karibuni kuanzia 2000 kuja huku, wengi hawakupata hiyo, na ikaja kuonekana maradhi yanayoambukizwa yanasababishwa na kuto kukingwa. Ndiyo maana ikaitwa sasa ifanyike kampeni. Maana yake kampeni hii ni kwa ajili ya kusaidia kizazi hiki tuje tukilinde, ili tuje tupate watu bora watakayekuja kutuongoza katika misikiti yetu, lakini katika kutuongoza pia katika fani mbalimbali zikiwemo hata nafasi za kinchi na za kimataifa.